Leo nataka tuangalie misingi mitatu ambayo imekuwa ikijengwa katika taasisi, ambayo imekuwa ikitumika katika taasisi nyingi, iwe taasisi ya kidini, iwe taasisi ya kiserikali, iwe taasisi yoyote. Mara nyingi hivi vitu vitatu huwa vikosekani. Hivi ni vitu ambavyo vinasababisha aidha kanisa liwe imara au kanisa lisiwe imara. Misingi mitatu ndiyo inaleta imani potofu. Misingi mitatu ndiyo inayoleta imani ya kweli. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, mpenzi, usiziamini kila roho, bali zijaribuni kila roho. Manake kila mahali unapokwenda, kila mahali unapoabudu, jipe muda wa kujua ni roho gani inayofanya kazi hapo, ni jambo gani linalofanya kazi hapo. Jambo la kwanza, taasisi nyingi zina misingi ya kidogma. Dogma maana yake nini? Dogma ni kitendo cha kuyaishi maisha ya imani kulingana na hilo dhehebu au kulingana na hiyo dini. Hiyo maisha ya imani unayoyaishi hayaruhusiwi kuhojiwa katika jambo lolote. Maana yake upo hapo, unaamini katika hilo dhehebu, unaamini katika hayo mafundisho, lakini hauruhusiwi kuhoji jambo lolote linaloendelea. Huruhusiwi kuhoji kwa habari ya imani, huruhusiwi kuhoji kwa habari ya aina fulani fulani ya vipengele. Kwa nini huruhusiwi kuhoji? Kwa sababu inawezekana kabisa hilo dhehebu misingi yake imejengwa katika upotofu. Kwa nini huruhusiwi kuhoji? Inawezekana kabisa utakapotambua na kufunguliwa ufahamu kwa habari ya misingi ya hiyo ibada, hiyo imani, unaweza ukaacha kusali hapo. Kwa hiyo wanaweka mfumo wa kidogma. Mifumo hii mara nyingi inazuia watu kuhoji mambo mbalimbali yanayohusu imani yao na kujua mambo mbalimbali yanayohusu chimbuko la imani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, unakutana na mifumo ya kiapology. Tunasema apology. Apology maana yake nini? Ni kitendo cha kuyaishi hayo maisha hiyo imani na kutembea katika maisha hayo imani, lakini ukiyajua mapungufu yake dhahiri kwamba hiyo imani ina mapungufu yake na mapungufu yake unayafahamu, hayapo kimaandiko, lakini unayatetea na unaendelea kuyaishi katika imani. Siku zote imani yoyote inapokosa utetezi huwa inakufa. Kwa hiyo wataibuka watu, viongozi wa hilo kanisa, viongozi wa hilo dhehebu, wataitetea misingi yao, lakini ile misingi wakijua wazi haijasimama katika andiko la Mungu, linaitwa apology. 100% ya watumishi wengi, 100% ya viongozi wengi wa taasisi wanajua madhaifu yaliyopo katika imani wanazozisimamia na wanajua ukweli kuhusiana na imani wanazozisimamia, lakini huwa wanaendelea kuzitetea. Kwa hiyo si kwamba wanatetea kwa bahati mbaya, wanatetea kwa sababu ndio mfumo wao unaohitajika kutetea. Jambo la tatu, unakutana na mifumo ya kiapologistic. Apologistic maana yake nini? Hiki ni kitendo cha kuyaishi yale maisha ya imani na kuyakulia hayo maisha ya imani na kutambua udhaifu uliopo na kuachana nao. Mtu wa namna hii ni mtu ambaye anajua madhaifu ya imani yake, anajua mapungufu ya kwamba hayana msingi wa neno la Mungu, matendo yake hayana misingi ya maandiko ya Mungu, anaamua kuachana na hiyo imani, anaanza imani nyingine. Makanisa mengi na huduma nyingi zimetokana na apologistic. Baada ya kugundua haya mapungufu, wakaamua kujimega na kuanzisha jambo lingine. Sasa kutokana na hii mifumo mitatu, unakutana na wahubiri wa aina tatu. Aina ya kwanza wa mhubiri ni mhubiri anayetoka katika mifumo ya kidogma. Maana yake nini? Hauruhusiwi kuhoji. Umekuta hivyo imani, utaifuata hivyo imani, utaiacha hivyo imani. Makanisa ya namna hii mara nyingi huwa yanaendeshwa kibabe, au huduma za namna hii, taasisi za namna hii zinaendeshwa kwa nguvu zaidi, vitisho vikiwa vingi, amri zikiwa nyingi, na utii ukiwa wa hali ya juu kabisa, na ni utii ambao unaficha madhaifu ya hiyo imani. Tunaita huduma za kibabe. Hapo huruhusiwi kuhoji.
Hapa huruhusiwi kutamka neno lolote. Unaifuata kama ilivyo, unaishi kama hivyo, unaiacha kama ilivyo. Inaitwa dogma. Aina ya pili ya watumishi unaokutana nao, unakuta watumishi wa kiapology. Hao ni watumishi ambao wakisimama madhabahuni muda mwingi wanaitetea imani yao, wakijua kabisa kuna madhaifu. Watamsema mtumishi mwingine, watamshambulia mtumishi mwingine, watamsema vibaya, wataeleza madhaifu yake, wakijua wazi nao pia wana madhaifu katika imani zao. Hawa ni watumishi ambao muda mwingi wanaopoteza kuwaongelea watu pale madhabahuni, muda mwingi wanapoteza kwa kushambulia watu pale madhabahuni, wakiwaathiri kisaikolojia ili tu waitetee imani yao, wakijua wazi imani yao ni potofu. Wahubiri wa aina ya tatu, apologistic, watumishi wa kiapologistic. Hao ni watumishi ambao huwa wanatoka mbele, wanaomba msamaha kwa yale walioyatenda yasiyofaa. Wanaomba msamaha, wanakiri ya kwamba tulifundisha vitu visivyo sahihi, tunatoka huko, tumeamua kubadilika. Mtu mmoja anaitwa Pastor Benny Hinn kule Marekani, siku moja alitoka hadharani akasema, najutia mafundisho yangu niliyokuwa nafundisha hayakuwa mafundisho sahihi katika maandiko. Ninajutia na ninatubu na sitaendelea na mafundisho hayo, ninarudi katika misingi iliyowekwa ya kibiblia. Mtumishi mwingine anaitwa Creflo Dollar, yuko kule Marekani. Yeye akasema, mpaka vitabu nilivyouzia ninaomba mvichane, mwachane navyo, kwa maana mafundisho yangu hayakuwa mafundisho sahihi. Nini maana yake? Si kila watumishi wa Mungu hawajui makosa wala mapungufu ya imani zao, wanazijua vizuri, lakini wanaanzaje kusema tumekosea? Wanaanzaje kusema hatupo sahihi, na wakati wapo ndani ya mfumo, wapo ndani ya taasisi na tayari wamekwisha kuaminisha katika kusimama katika hilo. Ndio maana unaona madhehebu na dini nyingi zinaendelea kuwepo pamoja na mapungufu yao, pamoja na kasoro zao, kwa sababu ya dogma, apology na apologistic. Hii ni mifumo ambayo ipo. Wewe mtu uliokoka, wewe mtu ambaye unataka kumjua Mungu zaidi, tafute Mungu kwa bidii maadamu anapatikana. Mwite naye atakuitikia, atakuonyesha mambo makuu na ya ajabu usiyoyajua. Duniani mifumo ni mingi, lakini yote ni kwa ajili aidha kuwapeleka watu kwa shetani au kuwapeleka watu kwa Mungu. Hii mifumo imetengenezwa kwa ajili ya kuwapeleka watu kwa Mungu au kuwapeleka watu kwa shetani. Kwa hiyo ni lazima wewe mtu ambaye unapenda kumjua Mungu, itafute kweli ya Mungu kwa gharama na kwa bidii. Kuna kuchelewa na kuna kucheleweshwa. Inawezekana watu wakakuchelewesha, inawezekana ukawa unajichelewesha mwenyewe. Mungu akubariki sana. Wewe umeona wapi mifumo ya namna hii? Unaweza ukashare na mimi uzoefu wako kwamba nimeona hapa, nimegundua hili, nimelifahamu hili. Mungu akubariki sana. Mungu azidi kukuinua. Shalom, shalom.
This is what I confess before you. I am a young man. Miss it sometimes. I'm still growing. I'm still developing. I will make mistakes. You will have to accept that because I'm not perfect. I'm not Jesus. I'm becoming more Christ-like, but I'm not Jesus. So I may miss it. I may miss it.